Ya Kababa one hour. Mimi nitaanza na story ya Benny Hinn, pastor mwenye aliingia Kenya. After kuingia Kenya, ndege ikaanguka. O, tunasema tunataka mapasta zetu za Kenya zikuwe Kenya. Hatutaki mapasta wanatoka nje ya Kenya. Hatutaki mapasta wanatoka nje. Mzungu ameingia Kenya juzi, ijakaa one week ndio hiyo ndege chwa chini. Na tulisema na bado nitarudia, waganga wote walifungua kanisa, siku hizi hakuna waganga. Itakuwaje? Hata nilishangaa, yani pastor anasukuma bake Ezekiel atia kuna nguvu. Nguvu gani? Mtu anaanza na kwao. So mimi kama almost one hour napinga pastor huyo mzungu, sijui ni Benin, sijui ni Penin, na sijui anaitwa Penin, sijui ni Benin. Napinga huyo Penin, hakuna kitu alikuja kufanya Kenya. Ametoka hivi ndege ikaanguka. Kama sio Ezekiel, watu wengi wangekufa hapo. Ezekiel aliona ndege kama inaenda kuanguka, akafanya hivyo. Ezekiel ndiye ako na power, hiyo ndege ingeanguka. Kama ingekuwa Ezekiel mahali yako, hiyo ndege ingeanguka. Mambo ingine, Honorable Raila Amolo Odinga baba anaenda Ethiopia, ofisi yake itakuwa huko. Na wenye wanasema Raila Amolo Odinga akienda Kenya itabaki na nani? Nataka kuambia leo, nataka Kalonzo ni mwoga, nataka niambie leo, from Ethiopia hadi Kenya na ndege, na wewe utoke Kisumu ukuje na gari, mwenye atakuwa Ethiopia atafika Kenya mbele yako.